Pads. Padi hii ni nzuri kwa wale ambao wanataka kuwa ritualist, kutajirika, lakini ni mbaya kwa sisi wanawake. Ulirogewa kwa pads. Pads hizi zinaroga. Umefungwa kizazi chako. Umefungwa kizazi chako. Walikufunga, ulishawahi zaa au kufanya nini? Ndio maana mtu akienda kuzaa analeta watu ambao ni waaminifu kwake. Sasa kizazi, unatokwa damu, una cotton, hiyo padi hiyo, mtu akiivuta hivi, mnazizagazaga, akiivuta hivi, akaenda akatupa kwa mzinga wa nyuki hivi, hata iwe miaka 25 uweze ukapata mtoto, na huyo mwenye umezaa na kufa, basi unaanza kuhangaika. Ndio maana mtu akitaka kukuweza kwa ndoa anakusubiri ukiwa na mimba au unaenda kujifungua, kwa vitu viwili, kwa sababu najua ukiwa na mimba huwezi kushika dawa, huwezi kufanya chochote, basi nyota inaenda, kila kitu kinaenda. Sasa unaweza ukajitoaje? Hizi chupi mnazo zagazaga hizi, hii nimeiletewa, ndio inaweza ikakutoa kwa hicho kifungo. Wamama wengi mmefungwa kwa njia ya pads na chupi. Sasa tutafanyaje? Chukua chupi yako, chukua chupi yako na mafuta ya uto, mafuta ya uto. Uko kwa hiyo hali, ndoa yako ilienda, kila kitu kilienda, chupi mnazo zagazaga zilienda, umerogewa completely. Mafuta ya uto, chupi yako hii niwekee nje, mwagia uto, uto, tafuta kibiriti, choma ukiwa unataja majina yako. Basi uchawi wote wenye walikufunga kutokea kwa private part hivi hivi, utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeumaliza. Mkaeni salama.